Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja katika gereza la Segerea na ni kupitia Al Jazeera Foundation ambao wameshirikiana na Al Khairati ambao kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wameamua kuleta futari, na hizi unazoziona hapa ni tende, lakini pia wameleta na maji kwa ajili ya wafungwa wa hapa katika gereza la Segerea. Mpango wao ni kwa ajili ya kuwasaidia watu hawa ambao wapo hapa kwa muda mrefu wengine, lakini wengine ndio kwanza wameanza vifungo vyao, lakini kutokana na ile kwamba Waislamu wote ni ndugu, lakini pia watu wanafunga hapa. Kwa hivyo kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wameona pia kuna haja ya kuwaletea futari wafungwa waliopo katika gereza hili la Segerea. Lakini hawataishia hapa tu, wataenda katika magereza mengine. Lakini hebu tuzungumze na baadhi ya viongozi ambao wameleta iftari hii kwa ajili ya wafungwa wa hapa Segerea. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, watazamaji wanataka kukufahamu wewe ni nani na mmekusudia nini kuleta iftari hii hapa?
Okay. Mimi naitwa Saida Rajab Pembe, ni msemaji katika Khairat Foundation na Al Jazeera Group. Leo tumekusudia kuleta iftari katika gereza hili la Segerea kwa sababu ni gereza ambalo tunalihudumia katika ibada mbalimbali ikiwemo kuswalishwa swala za Ijumaa, kupewa darasa wafungwa wetu kwa sababu nao wana haki ya kuhudumiwa kama ambavyo watu wengine wote wanapata huduma nje. Kwa hivyo leo tumeleta sadaka hii kupitia kwa ndugu yetu Huda Dadlizanjo kwa kushirikiana na taasisi ya Khairat Foundation pamoja na Al Jazeera. Ndio maana leo tuko katika gereza hili la Segerea.
Na mtapeleka, mmeleta hapa tu ama mtapeleka kwenye magereza mengine?
Hapana, tutapeleka kwenye magereza mengine, tutapeleka gereza la Ukonga, tutapeleka gereza la Keko, lakini pia Kibaha na Mafia inshallah tutakuwa tumejaliwa sana.
Nini ambacho kimewasukuma hadi kuamua kuleta iftari katika maeneo ya magereza?
Ni kuwaonyesha wenzetu tu kwamba wao tuko pamoja nao na kuwa huku sio kwa sababu kwamba watengwe, hapana. Huduma muhimu tunazozipata sisi huko na wao wanastahili kuzipata. Kwa hiyo tunapokutana na ndugu zetu ambao wanatamani kufanya ibada kwa kushirikiana na ushirikiano mkubwa tunaopata katika gereza hili kutoka kwa mkuu wa gereza, tunaamua kufanya ibada hizi kila kipindi cha Ramadhani.
Na ni tangu mmeanza, ni muda gani tangu mmeanza hadi wakati huu?
Huu unaenda kama mwaka wa 3.
Na huduma ambazo mnazitoa umesema ni nyingi, mnatoa hata mashehe wanakuja kwa ajili ya kusalisha swala za Ijumaa, lakini pia na kutoa vipindi vya dini. Je, mnawafuatilia wafungwa ambao wanatoka hapa baada ya kutumikia vifungo vyao na mnawaonaje?
Tunawafuatilia na kuwapa nasaha zaidi, kwa sababu tumeamua kuwaletea walimu wa dini ili wajue kwamba wamekuja hapa kama kwa makosa ama kwa bahati mbaya, lakini waweze kutubu kwamba wasirudi kule walikotoka. Na wanapotoka tunawafuatilia kwa nje kufanya nao harakati kama hizi ili wasijione kwamba wako idle wakapata kurudi kule walikotoka. Kwa hiyo huwa tunawafuatilia. Hata juzi tulikuwa tuna mahafali Chanika, baadhi yao tulikuwa nao pale na walieleza jinsi gani walivyokuwa wanapata matatizo huku na sasa hivi wanavyoona raha kushiriki katika ibada kama hizi.
Na msaada huu ambao mnautoa ni katoni ngapi za tende kwa hapa Segerea na kwingineko huko mnakoenda, lakini pamoja na haya maji ambayo mmeyaleta?
Kiukweli hapa leo tumeweka 70 tende, lakini tutapeleka tena gereza la Ukonga box 50, tutapeleka na magereza mengine tumepanga maximum tuweke box 50 50, lakini kama kutakuwa kuna uhitaji zaidi tutawasiliana na uongozi ili tuweze kuwaongezea zaidi.
Na je, mmeishia kuleta tu tende na maji ama kuna iftari nyingine ambayo mtaileta katika kipindi cha Ramadhani?
Hapana, tumewaisha tende na maji kwa sababu adhana inapolia anayetakiwa kufungua saumu yake anatakiwa aanze na tende ama maji. Lakini tuna mpango wa kuleta iftari nyingine, michele na kadhalika. Yaani iftari zote, tambi, maharage, vyote vitakuja katika wakati tofauti tofauti.
Na labda wito wako kwa jamii ambayo inatutazama hapa wakati huu kuelekea katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa kwa ndugu zetu ambao wapo katika magereza mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Mimi nitoe wito kwa vikundi mbalimbali, wananchi wasiogope magereza.
Tatizo tukiona maaskari tunawaogopa, lakini sisi hapa tunapata ushirikiano mkubwa sana kwa wakuu wa gereza, na ndio maana tumekuwa huru kufanya hizi ibada mbalimbali. Hawa wanahitaji kula na serikali pia inawatunza, si kwamba haiwatunzi, lakini sisi tunaleta kama ziada sadaka kwamba nao wajisikie wako na wenzao. Kwa hiyo watu wapate mwitikio, waje walete iftari, walete tende, walete kila kitu wanachokipata, kwa sababu nao hawa wanahitaji kupata furaha. Na Mwenyezi Mungu ashatuambia ukitia furaha ndani ya moyo wa mwenzako, na wewe kesho utakuja kuyakuta malipo makubwa zaidi.
Tofauti na iftari ambayo mtaitoa, je, mmepanga nini nyinyi kama taasisi hasa kwenye kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani juu ya hawa wafungwa, kwa maana kuwapa nasaha na mambo mengine mengi? Mmepanga nini zaidi ya haya?
Wafungwa tumeanza nao tangia miezi mitukufu hii imeingia, Rajab, Shaaban na Ramadhan, na ustadhi aliwapa kisa cha Miraji hapa, na Ramadhani darasa zitaendelea kama kawaida ili waweze kuimarika kwenye nafsi zao. Baada ya Ramadhani watakuwa wamepata ibra zaidi, na wanapotoka wanakuwa tofauti kabisa, na walioko huko ndani wamekuja wengine hawajui hata ile alifu, lakini akitoka anajuzuu kadhaa ameshazishika. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu, atuimarishie afya, tuendelee kupambana katika kazi yake.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Na mtazamaji wa DTV, kama ambavyo umemsikia mwakilishi wa kutoka Al Jazeera ameeleza namna ambavyo sababu zilizowavuta wao kuleta sadaka hii katika magereza hii ya Segerea, lakini pia hawataishia tu kuleta tende na maji. Baada ya muda mfupi wataleta futari za vyakula vingine kama vile michele, maharage na vyote ambavyo vinahitajika na ambavyo wanakula watu wengine. Tumetoka kuzungumza na walioleta iftari hii, lakini pia kama tulivyokujuza kwamba ni Al Khairati pamoja na Al Jazeera ndio ambao wamehusika kwa kiasi kikubwa kuleta iftari hii kwa ajili ya wafungwa wa hapa katika gereza la Segerea. Lakini tupo na Afande Hamisi miongoni mwa walezi katika gereza hili ambaye naye anapokea sadaka hii na kwa niaba ya wote atazungumza machache juu ya kuletwa kwa hii sadaka. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa barakatuh. Wanajihari.
Naam, tunashukuru Mungu. Labda unazungumziaje juu ya kuletwa kwa iftari kama hizi kwa ajili ya wafungwa humu ndani?
Kwa uchache tu tuseme tu, mimi nisimame baada ya kamishina kwamba tunashukuru hawa mabwana pale walipotoa basi waongezewe. Hawajatupa, na mimi niwahakikishie kwamba huu mzigo utawafikia walengwa kama ulivyo, najua mwezi mtukufu. Sawa, tunafanya kazi kwa ushirikiano ili tuweze kusaidia Tanzania. Tanzania ni pamoja na hawa. Hawa wapo wengi. Tukiwabadilisha hawa wakiingia, wakirudi huku mitaani watakuwa watu wema. Sasa uwema wanautoa wapi? Sisi tunatoa mafunzo na vyombo vya dini vinatoa mafunzo, kwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo mimi niseme asante sana na nitoe wito kwa watu wengine wasiogope magereza. Magereza ni sehemu yoyote ile kwa ajili ya usalama wako pamoja na wa nchi kwa ujumla. Yeah.
Na kwa namna ambavyo unafuatilia, ni Waislamu wangapi ambao wanafunga au taarifa za watu wa kufunga kwa ujumla au watakula wote kwa ujumla ambao wapo hapa?
Aha, okay. Kwa ujumla humu ndani kuna watu 500 wanafunga. Lock up ya leo ambao waliolala karibu 937. Kwa hiyo 500 wanafunga. Lakini pamoja na hayo, hao wote ni baba moja mama moja. Kwa hiyo kinachoingia kwa wote. Kwa hiyo na mtu mwingine manake leo akila tende, kesho ataanza kuswali, atajitahidi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba watu wabadilike na waone kwamba okay, wakipata kuna vitu kama hivi huko nje, manake kuna vitu vizuri zaidi kuliko humu ndani. Kwa hiyo vile anavyoona watu wanakuja hawaachi, basi wanabadilika. Lakini kubwa zaidi tunataka wabadilike. Ikiwezekana ifike mahala magereza kusiwe na watu, watu wajue kabisa kutenda dhambi ni kosa, si ndio? Na sisi tunasema akijua hilo, kwa hiyo atakuwa anafanya kazi yake vizuri, Tanzania itakwenda.
Basi nikushukuru sana afande.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umemsikia afande, magereza sio kwamba ni kwa ajili ya mateso, lakini ni kwa ajili ya kurekebisha tabia, na hivyo anayeletwa humu ndani lengo lake ni kwa ajili arekebishwe tabia zake, na akirudi katika jamii awe mtu mwema. Lakini pia na sisi ambao tuko nyumbani tuna kila sababu ya kuhakikisha watu hawa licha ya kwamba wanarekebishwa tabia zao, lakini pia wapate furaha na waone kwamba kuna ndugu zao ambao wanawathamini katika dini na katika imani na kila kitu, wote ni Watanzania. Kwa ufupi, ukiwa na chochote njoo katika magereza ya Segerea au magereza yoyote ile nchini Tanzania, peleka sadaka yako ukinuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi nikutakie kila laheri. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu.